Shoprite.
Taarifa kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Idara ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, hii leo Julai 17, 2023 imetoa taarifa kwa vyombo vya habari. Nikinukuu taarifa hii inaeleza kuwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametangaza siku ya mwaka mpya wa Kiislamu kuwa ni sikukuu ya kitaifa Zanzibar. Mwaka mpya wa Kiislamu ni siku muhimu katika kalenda ya Kiislamu duniani kote. Siku hii huadhimishwa kila mwaka kwa kumbukumbu ya Hijra, ambayo ni safari ya Mtume Muhammad kutoka Maka kwenda Madina mnamo mwaka 622 AD. Hijra ilikuwa hatua muhimu katika historia ya Uislamu kwa kuanzishwa utawala wa Kiislamu Madina. Mabadiliko hayo ya kihistoria yaliunganisha Waislamu katika kutekeleza imani na kujenga jamii yenye misingi ya kidini. Kwa mamlaka aliyopewa kikatiba chini ya kifungu namba 6 kipengele cha kwanza A cha sheria ya masuala ya Rais wa Zanzibar namba 3 ya mwaka 2022, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi ametangaza rasmi kuwa siku ya Jumatano ya tarehe 19 Julai 2023 sawa na mwezi mosi Muharram itakuwa ni siku ya mapumziko kitaifa Zanzibar kuadhimisha siku ya mwaka mpya wa Kiislamu. Tamko hili limetolewa tangu tarehe 14 Julai 2023 kwa kuchapishwa rasmi kwenye gazeti la serikali. Naitwa Anna Mbawala. Ni taarifa hiyo kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Idara ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Jina langu ni Anna Mbawala.
Shoprite.